Jambo na karibu. Jina langu ni Uzaima Salum kutokea Sema Africa Media. Leo hii tutazungumzia historia ya Mji Mkongwe. Mji Mkongwe ndiyo sehemu ya kale ya kisiwa cha Zanzibar. Ni mji mkubwa wa kisiwa cha Unguja na ni mji mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kitovu cha historia yake kilichoathiriwa na utamaduni wa Waarabu, Wajemi na Wahindi. Mji Mkongwe ni imeandikishwa katika orodha ya UNESCO katika urithi wa dunia. Nyumba za Mji Mkongwe zilijengwa tangu mwaka 1830 wakati Sultan Said Said alipohamishia mji wake kutoka Omani na kuja Unguja. Kati ya majumba maarufu ni House of Wonder lililobomoka tarehe 24 Disemba 2020, jumba la Sultani, Ngome Kongwe, kanisa kuu la Anglikana lililojengwa mahala pa soko la watumwa, na haswa kwenye nyumba nyingi za kihistoria za magorofa zilizojengwa na familia za matabaka za matajiri Waarabu zenye milango mizuri ya mapambo. Na si hivyo tu, kila mwaka Mji Mkongwe inapokea wageni wengi. Leo tupo na kijana ambaye atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini. Habari?
Habari nzuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
O, samahani, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina mimi naitwa Mlekwa Rashid Hussein. Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo hapa, kazi za mikono, nitengeneza vikoi kutumia mashine ya asili.
Okay, je, una miaka mingapi tangu uanze kazi yako ambayo unaifanya?
Kwa sasa takriban miaka 4 toka nianze kazi yangu rasmi kibiashara ndani ya jengo hili la Old Fort.
Oh, okay. Je, kuna faida ambazo unazipata kupitia kazi yako ambayo unaifanya?
Ya, faida zipo kama hivyo, tunaendesha familia kupitia kazi yetu hizi ambazo tunafanya. Pia tunapata kujuana na watu tofauti tofauti kutoka nchi za nje, humu humu Zanzibar, Tanzania bara, kama hivyo, faida zipo.
Ah, okay. Je, unajua kitu kuhusiana na Mji Mkongwe, historia, biashara, utamaduni uliopo na hata watu?
Ya, mimi najua kuhusu historia ya Mji Mkongwe najua, lakini sio kwa urefu sana, kwa undani sana. Ya, Mji Mkongwe mimi najua kama ni mji ambao ulianzishwa na huyu Sultan Said Said kutoka Oman alipoamua kuhamisha mji wake kutoka kule Oman kuja hapa Zanzibar. Tunachofahamu kuhusu mambo mengine ya utalii na ya historia, kwa sasa Mji Mkongwe ni mji ambao wa kitalii.
Okay.
Naweza kusema ambacho nakifahamu kuhusu Mji Mkongwe.
Je, kuna faida kubwa ambazo mnazipata tofauti na labda kusaidia familia? Kuna faida kubwa kubwa au ni vipi?
Kwa faida kubwa ndo kama hivyo tulivyosema, kujulikana, kujuana na watu tofauti tofauti, kwa sababu unajua Mji Mkongwe huu unatembelewa na watu tofauti tofauti, watu maarufu, viongozi wakubwa wanatembelea. Kutokana na kazi zetu tunazofanya humu ndani tunapata kujuana na watu tofauti tofauti na kupanua wigo hasa wa biashara zetu, kwa sababu biashara zetu sasa hivi zimekuwa zinatoka hadi nje.
Je, kupitia kazi hizi ambazo unazifanya, labda kuna elimu yoyote ambayo mnapewa?
Elimu ambayo tunapewa hapa ni elimu ambayo jasiriamali, elimu ambayo tunapewa, wanapita watu wanatusaidia kuhusu elimu ya biashara, jinsi ya kutunza hela, jinsi ya kukuza mtaji, ndio elimu ambayo tunapewa.
Kama tunavyojua vijana wengi wako mtaani hawana kazi. Je, kiupande wako labda unatoa elimu yoyote au mchango wote kwa vijana wale ambao wako mtaani?
Kwa upande wangu mimi vijana nawakaribisha waje wajifunze hii fani, ni fani nzuri ambayo inapendwa especially kwa huku Zanzibar, wageni wengi wanapenda hii kazi, na ukishaijua kidogo unaweza kupata ajira kupitia hii fani unaoifanya.
Je, kuna changamoto zote ambazo unazipata wakati wa kufanya hizi kazi?
Changamoto zipo, hakuna sehemu ambapo hakuna changamoto. Changamoto zipo, lakini ndio maisha, huwezi kufanya kitu bila changamoto.
Okay. Je, labda yani Kama ulivyosema, kuna kuja wageni wengi kutoka nchi tofauti tofauti. Je, hakuna yani mtu ambaye labda alipenda kazi yako ukaenda nchi tofauti tofauti ukiachana na Zanzibar?
Wapo wengi tu wanapenda na mtu wanakuwa na nia ya kusapoti kwenda nje, lakini sasa unakuta uwezo wa mimi kama mimi kujichukua kwenda kule bado, lakini ikatokea uwezo nikaupata, sehemu zipo nyingi za kwenda. Ehe.
Je, ikitokea fursa mtu akasema anataka kukuchukua ukafanye kazi zako nje ya Zanzibar, je, uko tayari?
Niko tayari endapo kutakuwa na maslahi tofauti na hapa, kwa sababu kwa sasa hivi mimi nipo